Lakini si kwamba ninapowaiteni hapa nimekuja kuambia msichague watu wengine au nimekuja kuambia msiwasikilize watu wengine. Nyinyi ni watu wazima, nyinyi mna akili, mnafahamu tulikotoka na tulipo. Hamwezi kudanganywa kwa shilingi 2,000 wala shilingi 5,000. Uongo ndugu zangu? Na ninafahamu kwamba kuna watu wanapita, lakini niwaambie asilimia kubwa, wengi wanasema tunakuja kujitangaza mheshimiwa. Na nyinyi bahati nzuri wengi mmekutana nao, hayupo hata mmoja ambaye hajasema mimi sijafanya kazi au Mama Samia hajafanya kazi. Wanachokisema mimi sijasoma, wao wanadigiri wanaenda kuwa mawaziri, au sio? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko 394, wa darasa la saba hatufiki 80. Wengine hawa wote ni masomi, maprofesa, madokta, manani, lakini mengine hajui hata kuongea. Wengine wamo mle bungeni hawajawahi hata kuongea, hata hatuwajui, lakini wako maprofesa hawajawahi kuwa hata manaibu waziri. Kwa swala la kuwa waziri sio kigezo, swala la elimu sio kigezo cha kuwa kiongozi mzuri. Kiongozi anapimwa kwa vitendo. Na mimi nataka niseme ukweli, mimi ni mbunge awamu ya pili, nimefanya na nyinyi kazi miaka 10 leo. Haya yote yanayosemwa, ukiondoa hiki kipindi cha uchaguzi ambao kila mtu analeta maneno ya kutuambia, lakini vyote vilivyoko huku huwezi ukasema amefanya Msukuma. Leo nilikuwa nafanya mahojiano na waandishi wa habari, unajivunia nini kwa miaka yako 10? Nimewajibu, mtaona. Ninajivunia upendo. Mimi ninapendwa na watu wangu. Katika upendo mnaonionyesha ndio bidii mimi ninazozifanya. Na mtu yeyote akikuuliza kwa nini hili jimbo lina maendeleo, lazima umwambie kwa sababu sisi tunapendana. Mungekuwa mnanionyesha chuki na kunidharau kwa sababu pengine darasa la saba, haya yote mazuri mnayoyaona kwenye hili jimbo yasingekuwepo. Na mimi kama Msukuma siwezi kusema tumefanya, nimefanya, nimefanya. Mazuri yote yaliyoko kwenye hili jimbo, kwenye kata na vijiji vyenu, nyinyi ndio mmefanya. Kwa sababu mimi nilileta pesa, nilitengeneza ushawishi, lakini nyinyi mmesimamia. Kwa hiyo katika mazuri yote haya tutembeeni kifua mbele, nyinyi ndio mmefanya, sio Msukuma. Ingekuwa hatupendani, ingekuwa hatuambizani Msukuma huku kuna mradi lakini umechakachuliwa, haya yote haya tusingeyaona. Wanasema Msukuma ni mkali, mimi ni mkali mno kwenye hela ya serikali, na ndio imenipa sifa ya kuwa mbunge. Ningekuwa mpole tusingekuwa hapa tulipo. Akija mtumishi mzembe, mimi nakula naye sahani moja. Mimi akila mtu hela ya serikali, sio kwamba anakula hela yangu. Siwezi kukubali mtu tunaleta kituo cha afya labda Ibisabageni, mtu mwingine anakula halafu kituo cha afya hakipo. Hii haiwezekani. Mimi ni mkorofi, lakini katika maisha ya kawaida ninaishi na upendo mkubwa sana. Nyinyi ni wazazi wangu, nyinyi ni mabosi wangu, mmenifundisha na mimi nimeliweka jimbo lenu kwenye ramani. Hata siku ikitokea nimeacha ubunge, ramani ya hili jimbo haitabadilika. Lazima uanze na jimbo la Msukuma. Ni kwa sababu nimetembea na nyinyi kwa wakati wote kusema shida zenu, na mpaka Mheshimiwa Rais na serikali wanaendelea kutusaidia. Asanteni sana kwa kunipa moyo. Sasa nataka niseme machache kuhusiana na malengo yetu ya mkutano mkuu. Mimi ni mneki, natokana na viti 14 bara. Mnapomaliza kufanya uchaguzi wote, kuna waneki 20 wanachaguliwa. Ni kipindi kifupi sana cha miezi 3 tu cha kusigana, lakini mimi nataka kuhakikishia katika nafasi yangu ya ubunge, ninaamini nimeitumikia vizuri kwa msaada wenu. Kaeni kwenye timu ya kushinda. Haya yote yanayokuja maneno, anasema mtu mimi nimetumwa na rais nitakuwa waziri. Mimi sijatumwa na mtu. Mimi hata rais sitaki anitume, mimi natumwa na nyie. Msiponituma nyie mimi siendi. Umeelewa? Mimi sitaki kuambia nimetumwa na rais. Mimi mnanituma nyie. Nyie mkisema Msukuma haendi, rais akisema mimi nina sifuri, rais atanichukuaje? Kwa hiyo wale waliotumwa na rais wabaki huko kumsubiri Mheshimiwa Rais, lakini rais atatuma majimbo mangapi? Halafu mimi ananitoa handsome boy, ananitoa kwa kosa gani kwanza? Eh? Kwa kosa gani? Eh? Eti nitakatwa jina. Mwaka ule tunagombea walikuwa wanasema nitakatwa, nilikatwa. Wakakatwa wao.
Na uzuri wenyewe majina yanaenda, mkishaomba maoni yanaenda kwanza majina, halafu kule kamati kuu na neki tunarudisha majina haya matatu matatu, langu alikosi na wasubiri wao wenyewe. Sasa hivi wako wenye moto sijui watano, kwa hiyo hapo kuna watatu wataondoka. Sasa mimi nawaambia tu ndugu zangu wapendwa, kaeni kwenye timu ya kushinda. Makatibu wangu wa kata, makatibu wangu wa matawi, jumuiya zote, leo nimefurahi tumekutana, kaeni kwenye timu ya kushinda. Mimi ningefurahi nyinyi mngechukua fomu, nyinyi hapa mngechukua fomu ya ubunge, ndo ningesema nina kesi. Kwa hiyo mnajua maisha ya watu. Hao watu wanakuja na kalamu mfukoni hao. Amwabo wene kelenu mbere izo ya nemera. Iza akuba ya maisha. Lazima tuambizane ukweli. Nyinyi hapa, mimi nataka niwaambie, siku moja kati ya watu wangu ninaoishi nao huku wakichukua fomu ndo najua nimepata mgombea. Hao watu wanakuja nakwambia mimi nafundisha chuo kikuu, mimi na watoto 19 chuo kikuu nalipia ada. Yeye hata mmoja na anawafundisha pale, kwa nini asichukue watano tu akawalipia ada kama mwanaume kuliko kuja kugawa bukubuku?